Wakati naandaa somo hili nilikuwa najiangalia mimi kama mzazi ninapozungumza mara ya nyingine na watoto wangu kuwaeleza vitu ambavyo mimi navichukia, vitu ambavyo nisingependa wao wavifuate. Nilikuwa naona ile shauku niliyokuwa nayo kama mzazi kwamba mtoto achukie kitu ambacho mimi nakichukia, aone kama mimi ninavyoona. Sasa na hii ndio imekuwa dhamira ya Roho Mtakatifu kwenye mfululizo wa masomo haya mpaka tutakapomaliza lile jambo la saba. Dhamira ya Roho Mtakatifu imekuwa ni kutueleza kwanza yale mambo ambayo Mungu anayachukia, ili anachokichukia Mungu na sisi tuweze kukichukia. Lakini dhamira ya pili imekuwa ni kututengenezea utayari wa sisi kuchukia na kukataa yale mambo ambayo Mungu hayapendi. Mungu hayapendi. Kwa hiyo unaweza ukamuona hata Yesu kwenye ile Yohana 18:37 anasema, mimi nalizaliwa kwa sababu ya haya, na kwa sababu ya haya nalikuja ulimwenguni ili aishuhudie kweli. Kwa nini aishuhudie kweli? Maana yake anasema kwamba amekuja kuondoa uongo. Amekuja kuondoa uongo. Amekuja kuishuhudia kweli. Kwa nini aishuhudie kweli? Maana yake ulimwenguni kumejaa uongo. Na nilikwambia Mungu anachukia uongo, anachukia ulimi wa uongo kwa sababu uongo sio asili yake. Mungu hachukii ulimi, lakini anachukia ulimi wa uongo. Ndio maana kwenye ile Yeremia 10:10 anasema bali Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu. Yeye ndiye Mungu wa kweli. Yeye ndiye Mungu aliye hai. Yeye ni mfalme. Kwa hiyo kama amekuja kuishuhudia kweli, maana yake amekuja kuondoa uongo, kwa sababu kweli ya Mungu ndiyo inayotuongoza, kweli ya Mungu ndiyo inayotufundisha, kweli ya Mungu ndiyo inayotutakasa, kweli ya Mungu ndiyo inayotuweka huru. Hakuna kweli ya Mungu hatujatakasika, hakuna kweli ya Mungu hatujafunguliwa, hakuna kweli ya Mungu hatujaongozwa kwenye njia za haki. Ndugu zangu, tunaishi katika kipindi ambacho cha hatari mno, ambacho watu wanadhani hawawezi kuishi bila uongo. Watu wanadhani hawawezi kuishi bila uongo. Wanadhani hawawezi kufanikiwa bila uongo. Wanadhani hawawezi kuhubiri mpaka wafanye uongo uongo. Mafanikio kwenye kuhubiri mpaka waingize madanganyo madanganyo. Ukitaka kuoa lazima udanganye. Ukitaka kuolewa lazima udanganye. Yaani tunaishi kwenye nyakati za hatari ambazo watu hatuoni kwamba tunaweza kufanya kitu kwa kweli isipokuwa mpaka tudanganye. Kwa hiyo tumefunikwa na wimbi la uongo na udanganyifu. Ndoa zinaendeshwa kwa uongo na udanganyifu, huduma kwa uongo na udanganyifu, maisha kwa uongo na udanganyifu. Lakini Mungu anatuambia yeye anachukia ulimi wa uongo. Na nilikwambia uongo na udanganyifu ni mtu na dada yake. Na Biblia iko wazi kabisa kwenye Mithali sura ya 28 mstari wa 13 kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha. Sio kuungama tu, kuungama na kuziacha. Mungu anataka sio tutubie tu hali yetu ya vinywa vyetu kuwa na uongo. Anataka tuache uongo, tuache hali ya madanganyo. Ndiyo maana kwenye, naingia ndani sasa, ndio maana kwenye Yeremia, kitabu kile cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 mpaka ule wa 31.
Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 mpaka wa 31 anasema jambo la ajabu jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Sikia hayo mambo. Anasema jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea. By then ilikuwa kwenye taifa la Israel. Sasa anaongea na sisi. Horrible and shocking thing has happened in the land. Ebu kaa kwenye viatu vya Mungu uone Mungu anavyosema kwamba jambo la kuchukiza na la ajabu, msisitizo alionao anavyosema limetokea katika nchi, la kuchukiza na la ajabu. Kwa nini la kuchukiza? Kwa nini la ajabu? Anasema manabii wanatabiri kwa uongo. Watu waliotegemewa wailete sheria ya Bwana, watu waliotegemewa wawaongoze watu kwa sheria ya Bwana, wanatabiri uongo. Alafu makuhani, wachungaji, sisi tunaongoza kwa msaada wa huo unabii au utabiri wa uongo, ndio unaotuongoza. Alafu anasema watu wangu wanaona sawa tu, watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Maana yake wao ndio nimewapa dhamana, lakini ni kama vile hawaoni ubaya, hawaoni tatizo, hawaoni madhara ya uongo, hawaoni. Watu wangu hawaoni, wamechukulia poa, wanaona ni kawaida. Ndio maana kanisani ni uongo, wachungaji tu waongo sisi, waumini waongo, manabii waongo. Mungu anasema jambo la ajabu na kuchukiza limetokea katika nchi. Sisi tunaona ni la kawaida, Mungu kwake anasema a. Makuhani wanatabiri uongo. Ukiangalia ile Yeremia sura ya 2 mstari wa 8, manake hawa makuhani walikuwa ni hawa manabii walikuwa ni wa Mungu, lakini walikuwa wanatoa unabii wakihusisha miungu mingine ya bahari. Walikuwa hawatoi unabii kutoka kwa Mungu aliye hai. Soma sura ya 2 mstari wa 8. Walikuwa ni manabii wa Mungu aliye hai, lakini wanaotoa unabii wa uongo, wakitoa habari za miungu mingine. Kwa hiyo anayeweza kukutolea mambo ya unabii wa uongo wakati mwingine sio hata nabii anayekuja akakwambia mimi ni nabii wa uongo au mimi ni mchungaji wa uongo. Ni hawa hawa wa kweli na hawa hawa wa kweli, lakini wamekengeuka au tumekengeuka. Badala ya kutoa neno la Mungu la kweli, Mungu anasema tunasema uongo. Moja kati ya uongo waliokuwa wanausema ni kuna kutoa unabii kwa jina la Baali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo walikuwa wanawatoa watu kwa Mungu, wanawaelekeza kwa miungu mingine. Ndio maana unaona leo sio ajabu Mkristo anayejiita ameokoka kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kama ingehubiriwa injili ya kweli, huyo Mkristo anapata wapi ujasiri wa kwenda kwa mganga wa kienyeji? Ni kwa sababu haijui kweli. Ni kwa sababu hakuna kweli ya Mungu, kwa sababu sisi hatujafanya kazi yetu inayotakiwa. Ndiyo maana mtu ana ujasiri wote, akija anainua mikono namna hii, akitoka anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anakwenda kuabudu miungu mingine. Ametoa wapi ujasiri wa namna hii? Lakini Biblia inasema makuhani hawakumtafuta Bwana, hawakumtafuta Bwana, hawakuwa wanakwenda kwenye maombi, hawakuwa wanamuuliza Bwana, hawakuwa wao walichukua unabii wa manabii ndio wakawa wanatawala kwa huo. Ukiangalia hiyo hiyo Yeremia 2:8 mpaka 11 pale 13, uongo wa manabii uliwafunika mpaka makuhani na wachungaji. Kwa sababu hiyo wachungaji wakajikuta wamejaa uasi, wamejaa uasi.
Kilichotokea ni nini? Sura ya 6 Yeremia mstari wa 13 mpaka wa 14. Sura ya 6 Yeremia anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao ni watamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya uongo na udanganyifu. Tamaa imeshika aliye mdogo mpaka aliye mkubwa, na manabii na wachungaji wote ni wadanganyifu. Alafu anasema ukiangalia kwenye Malaki sura ya 2 mstari wa 7 anasema, kwa maana ya pasa midomo au ulimi wa kuhani uhifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria ya Bwana kwenye kinywa cha kuhani, kwa sababu kuhani ni mjumbe wa Bwana wa majeshi, ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Lakini watu hawaipati hiyo sheria ya Bwana, hawapati maarifa kwenye vinywa vya makuhani. Kwa nini? Mambo yashaharibika, ni ndimi za uongo, ndimi za uongo. Lakini jambo la tatu anasema, watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Wameridhika, hawachukii uongo, kwa kuwa ule uongo kwao ndio umekuwa kama kweli. Unajua, ukikizoelea kitu, ukizoea uongo mpaka unaona kama uongo ndio tabia ya kweli, ndio tabia. Kwa hiyo huoni tena vibaya, huoni vibaya. Hawajishughulishi kutubu, hawajishughulishi kumuomba Mungu awainulie watumishi wa kweli. Hakuna, kwa sababu uongo umewafunika, ndimi za uongo. Anauliza swali, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Mungu anataka tutazame mwisho wa uongo, kwamba tutafanyaje? Maana anasema ulimi wa uongo ni wa kitambo tu, hauna muda mrefu. Anasema mtafanya nini? Maana yake iko hukumu kwa ajili ya kila ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.